Wengi mnayafahamu. Basi tukaona tuahirishe desturi ya jana tufanye leo. Kwa ujio wa leo kukawa na mambo ambayo ya leo yalikuwa tena kuyaahirisha sio rahisi, ilibidi yafanyike yale na mengine. Sasa hapa kwa taarifa mlizokuwa mmezipata mapema na mkurugenzi aliyozungumza zoezi hili la kitaifa ambalo ofisi yangu inalishughulikia kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mmekuwa mkipewa maelekezo mengi ya namna ya kupata vitambulisho hivi. Na vitambulisho hivi vinapatikana ofisini kwangu. Nimeshaweka utaratibu mzuri sana ambao hauna urasimu wa aina yoyote katika kuvipata. Sasa kwa kuwa Itumba ni sehemu ambayo ni makao makuu ya wilaya, nimeiteua wote kwa pamoja kufanya uzinduzi wa ugawaji vitambulisho hivi siku hii ya leo hapa. Lakini zoezi hili ni endelevu na litafanyika wilayani kote kwa wafanyabiashara wadogo, wajasiriamali popote pale Ileje walipo, ili waweze kuvipata. Labda kwa kifupi tu, vitambulisho hivi vinatolewa kwa wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo ambao mauzo yao kwa siku hayafiki 11,000, hayazidi 11,000. Kwa misingi hiyo, mauzo ghafi ya mwaka si zaidi ya milioni 4. Hicho ndio kitu kinachozungumzwa. Kitu kinachozungumzwa sio mtaji wa milioni 4 au sio zidi milioni 4. Jamani, narudia tena, kinachozungumzwa sio mtaji unaozidi milioni 4. Hapana, kinachozungumzwa ni mauzo yale unayoyapata kwa siku yasiyozidi 11,000. Kwa hivyo kukuletea pato kwa mwaka shilingi milioni 4. Hicho ndio kinachozungumzwa, mauzo ghafi. Sasa kuna mkanganyiko kidogo. Mtu ana mtaji wa milioni 2 labda, lakini mauzo yake kwa mwaka yanamletea zaidi ya milioni 4, anapata hata milioni 40, milioni 60. Yeye naye anasema ni mjasiriamali mdogo. Lakini pili, usiwe na TIN namba. Mjasiriamali ni yule ambaye bado halipi kodi serikalini, yani TRA, hana ile TIN namba. Kwa hiyo huyo ndio mwenye haki na wajibu wa kupata hiki kitambulisho ambayo Mheshimiwa Rais amewatambua na anataka awasaidie. Lakini vile vile kulikuwa na utaratibu mzuri kabisa ambao unakufanya wewe uwe halali. Kitambulisho cha aina yote kile ulichokuwa nacho. Unajua uzuri wa Tanzania, tuna vitambulisho tayari vimeshaanza kutoka, cha mpiga kura, cha uraia, leseni ya udereva au kitambulisho chochote kile kilichotajwa kwenye fomu ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais. Kati ya hivyo tunafahamu kimojawapo unacho, lakini bahati nzuri tuna viongozi wetu hapa wa kata, wa vijiji, watakutambua kwamba wewe ni mtu wao. Barua pia zinapokelewa, zimetajwa kwenye mwongozo huo, ili zikutambue wewe ni mtu wetu tunayekupatia kitambulisho hiki. Ingawa Mheshimiwa Rais Ameongeza wigo wa matumizi wa kitambulisho hiki. Kitambulisho hiki kama wewe ni mama nitilie wa Ileje ambapo umepata kitambulisho hiki, unaweza ukafanya kazi zako, shughuli zako za mama nitilie mahali popote nchini. Ukitaka kwenda Mwanza utatumia kitambulisho hiki hiki, ukitaka kwenda Bukoba utatumia kitambulisho hiki hiki na kazi yako ile ile ya mama nitilie. Kwa hiyo hii ni kupunguza kwamba utakapotembea nchini kote Tanzania usibugudhiwe, usipate bugudha ya aina yoyote. Kwa hiyo vitambulisho hivi ni vya kwenu, lakini tu tutakachoangalia na kukuelimisha, kama una TIN namba, tunaomba usiweze kuchukua kitambulisho hiki kwa sababu utadhulumu haki ya wengine. Na vitambulisho hivi havitaisha. Mheshimiwa Rais amesema kama vitaisha, yeye atatoa vingine eneo ambalo vimepungua. Kwa hiyo kwa kupitia kikao chenu na nyinyi wawakilishi hapa kata ya Itumba, niseme tutazindua leo ugawaji wa vitambulisho na zoezi hili litaendelea kuwa endelevu. Tunaomba tupeane taarifa kwa wajasiriamali wote ndani ya wilaya ya Ileje kuja kuchukua vitambulisho hivi, na zoezi litakuwa endelevu lisilokuwa na ukomo. Na vitambulisho hivi muda wake wa matumizi ni mwaka mmoja. Gharama za kurejesha thamani ya kitambulisho tulielekezwa na Mheshimiwa Rais vitakuwa ni shilingi 20,000. Ofisi yangu mpaka sasa imeshapokea takriban watu 20 waliojiandikisha na kulipia vitambulisho hivi. Wengine ambao hamko tayari bado, zoezi linaendelea, kutakuwa na dawati wazi pale ofisini kwangu, vitambulisho vitaendelea kutolewa. Kuja kujiandikisha wachukue vitambulisho, wanachukua sasa moja kwa moja vitambulisho. Na kwa wale ambao majina yao wamesoma lakini kitambulisho umebaki, basi nitakutana nao kwa ufafanuzi zaidi. Unachukua nafasi uliyokuwa nayo, ukichukua hiki unachukua nafasi ya mtu mwingine ambaye Mheshimiwa Rais ana lengo la kumsaidia huyo. Tusifanye udanganyifu. Tumesisitizwa hapa na afisa kwamba tusifanye udanganyifu. Tumeelewana?